Lifahamu kombora la Oreshnik, na hichi ndicho kilichopo kuhusu kombora hili linalo mnyima nguvu na usingizi NATO na Ulaya. Kwanza ni kurudishe nyuma, nikwambie Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba mfumo wa makombora wa masafa ya kati ya Oreshnik sio toleo lililoboreshwa la matoleo ya awali ya nyakati za Sovieti, na uko katika mstari wa maendeleo ya hivi karibuni na ya kisasa. Alisema Ijumaa, mfumo wa Oreshnik hauna uhusiano wowote na uboreshaji wa mifumo ya zamani ya Sovieti. Anasema ni dhahiri kwamba sote tulilelewa tukitazama mifumo mbalimbali ya Umoja wa Kisovieti inavyofanya kazi. Sote tulilelewa juu ya yale yaliyofanywa na vizazi vilivyopita, na kwa kiasi fulani tulitumia matokeo yao. Walakini mfumo huu kwa kweli ni matokeo makuu ya kazi yako. Kazi iliyofanywa katika nyakati za Urusi chini ya hali ya Urusi mpya iliendeshwa kwa msingi wa maendeleo ya kisasa ya hivi karibuni, Putin alisema akihutubia mkutano ambao ilikuwa ni bodi ya utendaji wa Wizara ya Ulinzi na wawakilishi wa jeshi, viwanda na ubunifu wa silaha za makombora. Kumbuka Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza mapema siku hiyo kwamba kombora la hivi punde la nchi hiyo la masafa ya kati la Oreshnik lilishambulia shabaha zote katika biashara kuu ya kijeshi na viwanda ya Kiukraini huko Dnipro, katika eneo ambalo Ukraine wanaita Dnipropetrovsk, na vichwa vyake vya vita vya Mirved. Mnamo Novemba 19, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitia saini amri ya kuidhinisha misingi ya sera ya nchi katika uga wa uzuiaji wa nyuklia, mafundisho yaliyosasishwa ya nyuklia ya nchi hiyo. Kanuni ya msingi ya fundisho hilo ni kwamba matumizi ya silaha za nyuklia ni hatua ya mwisho ya kulinda uhuru wa nchi. Kuibuka kwa vitisho na hatari mpya za kijeshi kulifanya Urusi kufafanua masharti ya matumizi ya silaha za nyuklia. Hasa fundisho lililorekebishwa linapanua anuwai ya nchi na miungano ya kijeshi iliyo chini ya uzuiaji wa nyuklia, na pia orodha ya vitisho vya kijeshi ambavyo vizuizi kama hivyo vimeundwa kukabiliana. Aidha, waraka huo unasema kuwa Urusi sasa italiona shambulio lolote la nchi isiyo ya nyuklia inayoungwa mkono na nguvu za nyuklia kuwa ni shambulio la pamoja. Moscow pia ina haki ya kuzingatia jibu la nyuklia kwa shambulio la kawaida la silaha zinazotishia uhuru wake. Uzinduzi mkubwa wa ndege za adui, makombora na ndege zisizo na rubani zinazolenga eneo la Urusi, kuvuka kwao mpaka wa Urusi na shambulio dhidi ya mshirika wake Belarus. Sasa nikurudishe kidogo, tulichambue kombora hili. Kumbuka Putin alisema silaha hiyo ina uwezo wa kupaa angani kwa kati ya kilomita 2 hadi 5 kwa sekunde 3, mara 10 zaidi ya kasi ya sauti, akiongeza kwa sasa hakuna njia za kukabiliana na silaha hii. Alisema sehemu kubwa ya kituo cha kijeshi na viwanda mjini Dnipro ambalo linatumiwa kutengeneza makombora na silaha zingine imeshambuliwa. Licha ya maelezo ya Putin kuhusu silaha hiyo, inaonekana hakuna makubaliano wazi kuhusu silaha hiyo. Lakini ujasusi wa kijeshi wa Ukraine unashikilia kuwa kombora hilo ni aina mpya ya ICBM inayojulikana kama Kedri. Wanasema ilichukua dakika 15 kufika zaidi ya kilomita 1000 kutoka eneo la Astrakhan nchini Urusi. Walisema kuwa kombora hilo lilikuwa na vichwa 6, kila moja ikiwa na silaha ndogo 6. Lakini kama maelezo ya Putin yatakuwa sahihi, basi kombora hilo linaendana na sifa ya silaha zilizo na kasi ya juu, hypersonic. Kasi ni muhimu kwa sababu kadiri kombora linavyosafiri ndivyo inavyoelekea kwa shabaha yake haraka. Kadiri inavyopata lengo haraka ndivyo inatoa muda mchache kwa jeshi linalolinda linavyopaswa kujibu. Kombora la ballistic hufikia lengo lake kwa kufuata njia ya kukunja juu ya anga hewa na inayofanana na hiyo kuelekea kule inakoenda. Lakini inapoelekea chini inaongeza kasi na kupata nishati ya kinetic ambayo inaongeza uwezo wake. Hali hiyo inaiwezesha kurudi chini kuelekea kwenye shabaha iliyodhamiriwa kushambulia. Hili si jambo geni kwa wanajeshi ambao wamekuwa wakijilinda dhidi ya vitisho kama hivyo, lakini kadri kasi inavyokuwa kubwa ndivyo inavyokuwa vigumu kudhibiti mashambulizi ya silaha za aina hiyo. Ndio maana Putin ametilia mkazo kasi yake katika kutangaza aina mpya hii ya kombora. Na nikwambie, kasi hizi za kombora la Oreshnik zinakusudiwa kuweza kuiteketeza Ukraine. Lakini kombora hili jipya linasafiri umbali gani? Mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Ilya Kramnik ameliambia gazeti la Izvestia linalounga mkono Kremlin kwamba huenda kombora hilo jipya kwa sasa ni miongoni mwa silaha za hali ya juu katika safu ya makombora ya masafa ya kati. Anasema huenda tunakabiliana na kizazi kipya cha makombora ya masafa ya kati ya Urusi yaliyo na kasi ya kati kilomita 2500 hadi 3000, sawa na maili 1550 hadi 1860, na ambayo yana uwezekano wa kusafiri umbali wa hadi kilomita 5000, lakini sio ya kuvuka bara, anasema. Hii inamaanisha kuwa inaweza kufika eneo lolote barani Ulaya, lakini sio Marekani. Ni wazi ina kiungo kinachotenganishwa na sehemu inayotumiwa kuelekeza kombora hilo, Kramnik aliongeza. Alikadiria kuwa huenda ni toleo Yars-M lililopunguzwa makali ambalo sasa ni ICBM. Urusi iliripotiwa kuanza kutengeneza kombora hili jipya linalojumuisha sehemu tofauti mwaka jana. Mtaalamu mwingine Dmitry Konev anasema kuwa Oreshnik inaweza kuundwa kutokana na msingi wa makombora masafa mafupi ya Iskander ambayo tayari yanatumika sana Ukraine, lakini kwa kutumia injini ya kizazi kipya. Iskander iliyo na injini iliyopanuliwa ilitumika katika majaribio ya Kapustin Yar kusini mwa Urusi msimu wa joto uliopita, alisema, akiongeza kuwa hii inaweza kuwa Oreshnik. Kombora la Alhamis lilirushwa hadi Ukraine kutoka eneo moja. Kuhusu vita, kombora la Oreshnik linaweza kuwa na vichwa vitatu hadi sita, mtaalamu wa kijeshi Victor Baranets ameandika kwenye jarida la Komsomolskaya Pravda. Igor Korotchenko, mhariri wa jarida la ulinzi wa kitaifa lenye makao yake mjini Moscow, aliliambia shirika la habari la serikali kwamba kulingana na picha za video za mashambulizi hayo, Oreshnik ina vichwa vingi vinavyoongozwa kwa uhuru. Katika kesi hii zilikuwa za kawaida, lakini pia zinaweza kubeba vichwa vya nyuklia, wataalamu wa kijeshi walisema. Putin alielezea kombora hilo kwa Kirusi kama masafa ya kati, lakini wataalamu wa kijeshi wa Urusi walisema litakuwa ni intermediate range. Kombora la masafa ya kati IRBM, an intermediate range ballistic missile, lina masafa ya kilomita 1000 hadi 5500, kiwango cha chini ya kile cha kombora la ballistic ya mabara ya ICBM. Mtaalamu wa kijeshi Ilya Kramnik aliliambia gazeti la Izvestia kwamba safu ya Oreshnik inaweza kuwa mwisho wa kati karibu kilomita 3000 hadi 5000. Kumbuka, idara ya ulinzi ya Marekani ilielezea Oreshnik kama kombora la majaribio kulingana na RS-26 Rubezh ICBM ya Urusi. Shirika la habari la TASS limeripoti likitoa mfano mnamo 2018 kwamba maendeleo ya kombora la Rubezh yalihifadhiwa chini ya mpango wa silaha za serikali hadi 2027 ili kuweka kipaumbele kwa mfumo mwingine wa Avangard. Mkuu wa kitengo cha ujasusi cha kijeshi cha GUR cha Ukraine, Kirill Budanov, alisema Ijumaa kuwa Oreshnik lilikuwa jina la mpango wa kutengeneza kombora hilo jipya ambalo lenyewe linaitwa Kedri, ambalo linamaanisha mierezi. Kumbuka, masafa ya kati yanamaanisha Oreshnik inaweza kutishia karibu Ulaya yote, lakini sio Marekani. Mtaalamu wa silaha Pavel Podvig, mkurugenzi wa mradi wa vikosi vya nyuklia vya Urusi, alisema kupitia kituo cha Telegram. Marekani na Umoja wa Kisovieti mwaka 1987 zilitia saini mkataba wa kukubali kuachana na matumizi yote ya makombora yenye umbali wa kilomita 500 hadi 5500. Washington na Moscow zilijiondoa kwenye mkataba wa vikosi vya nyuklia vya masafa ya kati mnamo 2019, kila moja ikimtuhumu mwenzake kwa ukiukwaji. Putin alisema kwamba Urusi itashughulikia suala la kutumwa zaidi kwa makombora masafa ya kati na mafupi kulingana na vitendo vya Marekani na satelaiti zake. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.